Mambo vipi mdau wa Bongo Touch? Hii ni Bongo Touch. Kama hujasubscribe, huu ni muda sahihi kabisa wa kusubscribe na kuwa mwanafamilia wa Bongo Touch. Na leo bwana, mimi na jambo kubwa kabisa ambalo naweza nikashare na wewe mwanafamilia wa Bongo Touch kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So nikasema si mbaya tuweze kushare kwenye hichi ambacho kinaendelea. Tunafahamu bana, baada ya mambo mbalimbali kutokea, msanii Diamondplatnumz alikuwa ni msanii ambaye amefanya mengi sana makubwa kwenye msimu huu wa mwaka 2023, lakini tunafahamu pia alikuwa na show yake ya mwisho kabisa ambayo ilifanyika pale Dodoma, na yalizungumzwa mengi sana kuhusiana na mambo ya kofia na mambo mbalimbali. Sasa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi bwana ni cha moto kabisa, huenda ulikuwa hujakipata, ni kile ambacho kimepostiwa na kaka wa Diamondplatnumz Romy kwenye page ya Instagram kwa Romy. Kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi na nikasema si mbaya niweze kushare na wewe kwenye hili ambalo watu wengi sasa hivi au tunaona hizi video zikiendelea kusambaa sehemu mbalimbali bana. Diamondplatnumz akionekana kwenye moja ya klabu ambazo tunafahamu hizi klabu mara nyingi huwa wanaenda kutembelea mastaa mbalimbali ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia mbalimbali, kama ni mpira, kama ni masuala ya movie, mziki. Diamondplatnumz bwana ameonekana yuko kwenye moja ya klabu kubwa sana na akionyesha kwamba anaendelea kutoa pesa nyingi sana akizishika mkononi mbele ya hao wadada. Sasa hii imeleta picha tofauti kidogo na watu wengine wakiweza kucomment kuhusiana na vitu tofauti, kwa sababu ukiangalia pesa ambazo Diamondplatnumz amezishika ni pesa nyingi sana, na hapa tunaona kabisa hawa wadada kitamaduni yetu ya Kiafrika au Tanzania kidogo kumekuwa na mipaka. Sasa hichi ambacho Diamondplatnumz anakifanya, mimi sitoweza kukuonyesha video full kwa sababu hata wadada hawajavaa vizuri kwenye upande wa mavazi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba si vyema tukakuonyesha full video ya kile ambacho kinaendelea, lakini tunaona hapo vitu ambavyo Diamondplatnumz akivifanya. Sasa watu wamejaribu kujiuliza vitu vingi sana kwa hichi ambacho kinaendelea. Huenda Diamond anashukuru au anatoa pongezi zake kwa kile ambacho amekifanya kwa msimu huu, kwa sababu tunaona tuko tunaelekea kwenye mwezi wa mwisho kabisa, tumebakiza siku chache tu kuweza kumaliza mwaka 2023 kuelekea mwaka 2024. Kama tunavyoona Diamondplatnumz akiweza kuonyesha kile ambacho yeye upande wake anafurahi, akiendelea kuball, akicheza na hao wadada wanaonekana ni wengi, na anaendelea kumwaga hizo pesa na zinaonekana pesa ni nyingi sana, pesa zinaonekana ni nyingi. Kwa hiyo hii imekuwa ikiweka maswali mengi sana. Je, Diamond hizi pesa ambazo anazimwaga hapa ni takriban tunaona ni pesa sio za Kitanzania, ni pesa za nje, ni dola hizi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni mwendelezo wa Diamond kuonyesha yeye ni msanii mwenye pesa nyingi sana na anaingiza kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa watu ambao walikuwa wanafikiria vitu vingi tofauti au huenda walikuwa na comment tofauti kwenye kile ambacho Diamond huenda analalamika kuwa ameibiwa au ametapeliwa bilioni 4 kwenye kununua ndege, watu walikataa. Lakini pia kwenye kile ambacho Diamondplatnumz anaonyesha kuwa ni msanii mwenye pesa nyingi, watu wengi huwa wanakataa. Kama tunavyofahamu Mwijaku mara nyingi au mara kadhaa alikuwa akimwataki sana Diamondplatnumz kwamba ni msanii ambaye hana kipato au sio msanii mwenye fedha kama yeye mwenyewe anavyojidhihirisha kwamba ni msanii mwenye pesa nyingi, na hapa tunaona pia akizitumia hizo fedha nyingi kabisa, lakini Mwijaku amekuwa ni mtu kabisa wa kukataa hilo. Sasa mimi nikasema si mbaya niweze kushare nawe mdau wa Bongo Touch kwenye hichi ambacho Diamondplatnumz akifanya, na hii imepostiwa kwenye page ya kaka yake Romy Johnson kwa kile ambacho Diamond anakifanya. Lakini Romy bwana aliandika kitu ambacho mimi nikasema si mbaya nikakusomea kwa kile ambacho yeye alikiposti. Aliandika, mnao ni dai tukutane airport saa 4 asubuhi. Hii ilikuwa ni posti ya kwanza ya Romy Johnson akiweza kuambia wale wadau ambao huenda wana madeni naye au wanamdai kwamba wakutane naye airport saa 4 asubuhi. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini kwa hichi ambacho alikiposti, lakini kubwa zaidi na mimi nilichokuwa nataka nikueleze ni kuhusiana na fedha ambazo Diamond anaonekana amezishika, ni kama pesa mengi sana haya. Tunaona kabisa ni fedha sio za Kitanzania, ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo kwa wewe mdau ambaye huenda ukawa na comment yoyote au ukawa na maoni yoyote juu ya kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Wewe ukashare nasi kwenye kupitia kwenye upande wa comment hapo, lakini pia kama una uwezo wa kushare pia video yetu unaweza ukashare pia. Lakini kikubwa zaidi mimi nikushauri tu kama hujapata nafasi ya kusubscribe na kuwa mdau au kuwa familia ya Bongo Touch, huu ndio msimu sahihi kabisa au ndio nyakati sahihi kabisa ya kuweza kuwa mwanafamilia wa Bongo Touch. Unaweza kusubscribe hapo na ukagusa alama notification ili uweze kupata habari zote zinazoendelea kwa wakati kabisa. Na kama una neno lolote lile ambalo unaweza ukashare nasi, basi sisi tunakaribisha maoni ya watu mbalimbali kuweza kushare nasi kwenye kile ambacho tunakifanya wa familia ya Bongo Touch. Lakini mimi nikushauri tu tubaki hapa hapa kwenye hili ambalo Diamond Platnumz amelionyesha na anaonyesha kwamba yeye ni msanii nambari moja kabisa Tanzania kwa kile ambacho yeye anaendelea kukionyesha. Tunafahamu pia kwamba Diamond ametoka kumsaini msanii wake mpya D-Voice mara chache tu baada ya kumsaini tumeona ameenda kufanya tukio kubwa kabisa pale Dodoma D-Voice la kuperform naye na kufanya naye baadhi ya kazi zile ambazo sio ni tumetoka kuzitambulisha, lakini watu wengi wamezipata na imetambulika kwamba D-Voice sasa amekuwa ni msanii ambaye anaenda kufanya makubwa zaidi. Je, kama wewe ni mdau wa mziki Tanzania na kile ambacho Diamond anaendelea kukifanya una support kwenye njia gani? Huenda una engo yoyote ya kutuambia familia ya Bongo Touch, basi dondosha comment yako hapo, mimi naweza karudi nawe kwenye kile ambacho wewe umeniambia niweze kurudi nacho kupitia Bongo Touch TV. Mimi nikushauri tu, huu ndo muda sahihi kabisa wa wewe kuweza kufanya kile ambacho unakiona kiko poa kabisa na Bongo Touch. Kama una wazo lolote lile na kama wewe ni mwanafamilia wa Bongo Touch na bado hujawa mwanafamilia, basi huu ndo muda sahihi wa kuweza kuwa mwanafamilia wa Bongo Touch. Diamond Platnumz huyo hapo, sisi tumekuonyesha video zake mbalimbali ambazo akiendelea kuzionyesha kuwa yeye ni msanii ambaye anamiliki pesa nyingi sana. Wewe unabisha au una comment yoyote ya kutuambia kwamba huenda hizi si fedha halali, huenda kwamba Diamond bana anafanya tu kwa sababu watu waone kwamba ana pesa, basi tunakaribisha maoni yako yoyote yale, kwa sababu sisi pia tunakuletea kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwenye nyakati hizi. Basi mimi nikushauri tu, ulikuwa nami nikipiga story na wewe kupitia Bongo Touch TV, wananiita Maka Teacher mtu mbaya, nikiweza kuhusika vizuri kabisa na familia yangu ya Bongo Touch. Kama wewe ni familia ya Bongo Touch, huu ndio muda sahihi kabisa wa kupiga story nasi kwenye kile ambacho sisi tumekuletea, na wewe pia ukawa mdau nambari moja kabisa kuweza kujoin nasi kwenye mawazo mbalimbali ya kujenga na kuweza kuifikisha tasnia yetu pale ambapo tunapahitaji. Tunaona sasa hivi wasanii wengi wanafanya vizuri, tunapata nominate nyingi sana. Tunaona pia tunatambulishwa vizuri sana kwenye mataifa wenzetu, wasanii wetu wanafanya makubwa. Tunaona pia pesa sasa hivi za wasanii zimekuwa zikiingia kwa njia nyepesi kabisa na wasanii wakiendelea kutajirika, tofauti na miaka kadhaa ambayo nyuma hapo tuliona wasanii wengi wakilalamika sana kwamba muziki haulipi, muziki hauna fedha, lakini leo hii tunaona wasanii kama Diamond Platnumz anaspendi pesa nyingi kama hizo unazoziona kwenye clip hapa. Hii inaonyesha kabisa kwamba mziki umekuwa na mziki wa Tanzania umekuwa ni ajira kwa vijana wengi sana kuweza kupata ajira za kuweza kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba Tanzania sasa imekuwa kwenye upande wa muziki. Bongo Touch TV.